Vizuri, kwa hivyo nitasoma na Kiingereza. Kwa maneno Kiswahili inatupa na pia Kikuyu nimeona pia inatupa. Hata Biblia yangu kubwa nimeona inatupa neno hili, nataka kulitumia some ya simu. Kiswahili inasema hivi, Psalms 126 verse 5 and 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mstari wa 6. Ingawa mtu atakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Kiingereza, they that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed. He that goeth forth and weeping, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyo wangu upone, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, moyo wangu upone, karibu Bwana, karibu, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyo wangu upone, nataka ujazo wa Roho, nataka ujazo wa Roho, nataka ujazo wa Roho, moyo wangu upone, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyo wangu upone, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, moyo wangu upone. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako kwa sababu tumekuja kusikia kutoka kwako. Baba wetu wa mbinguni, tufungue masikio yetu ya kiroho, tufungue roho zetu, na ili ya kwamba tusikie jinsi Roho anavyoambia makanisa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba utulivu ambao unatoka kwako, Katika jina la Yesu Kristo, tupatie roho zetu amani, tupatie mawazo yetu amani, yateke mateka katika jina la Yesu Kristo. Na hata Baba wetu wa mbinguni, anga ya mahali hapa na iteka mateka chini yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ulisema ya kwamba nguvu zote na mamlaka yote yamewekwa chini ya miguu yako. Sasa katika jina la Yesu Kristo, naweka nguvu zote na mamlaka yote chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Chukua ushukani wa mahali hapa, chukua ushukani wa anga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, wachilia Roho wako Mtakatifu atembee mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kama kuna mtu miongoni mwetu ana ugonjwa na anaugua na akona na pain, Baba wetu wa mbinguni, namuombea amani yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Wacha apate uponyo ambao unatoka kwako, na ili kwamba neno lako likuwe kama mbegu ambayo inatoa ndani yake na inapata kuwa na matunda ndani yake na katika maisha yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Haleluya. Tutaendelea na somo ambalo tulikuwa nalo, sowing and reaping, na today tutaangalia heading ya leo inaitwa watering the seed, kumwagilia mbegu maji, kumwagilia mbegu maji. Na hawezi, tulisema wakati uliopita, hawezi kuwa unaomba ati mvua inyeshe na hujapanda. Unaomba mvua inyeshe wakati umepanda. Na kwa sababu kama hujapanda, hata mvua inyeshe, mvua hiyo haitakuwa na manufaa kwako. Na wakati mwingi hapa tunajikutana na tukiongea town, tunasema ya kwamba kwa nini mvua inanyesha town, kwa nini isiende inyeshe huko mashambani ili kwamba tupate chakula? Kwa sababu hapa town hatupandi kwa wingi, lakini huko mashambani wanahitaji mvua hiyo kwa wingi, kwa sababu wako na mimea ambayo wanataka ipate maji. Na ndio kwa hivyo wakati tunapanda tunataka mvua inyeshe, na ili kwamba mimea yetu ikue. Na Biblia katika kitabu hicho cha Psalms, Zaburi 126 mstari wa 5 na 6 imesema ya kwamba yeyote ambaye anapanda na machozi hakika atavuna na furaha. Yoyote ambaye atapanda na machozi atavuna kwa furaha. Kwa hivyo ni kusema kwamba pia unaweza panda bila machozi na sawa sawa utavuna. Lakini wewe, wengine ambao wanapanda na machozi wakivuna kwa furaha, wewe kwa sababu haukupanda na machozi utavuna bila furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulipanda lakini haukupanda na machozi. Kwa hivyo wengine wakivuna kwa furaha, wewe utavuna sawa, lakini hautavuna na furaha. Utavuna tu, kwa sababu hata usipopanda pia ni kupanda. If you don't sow, also it's a form of sowing, kwa sababu utavuna. Usipopanda chochote pia utavuna, na hautavuna chochote pia ni kuvuna huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe haukupanda na machozi utavuna, lakini hautavuna na furaha, kwa sababu hauna chochote cha kuonyesha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupanda kuna uchovu mwingi. Watu ambao ni wakulima wanaenda shambani, wanachimba shamba lao, wanaenda kutayarisha shamba lao, wanachimba, wanapiga haluo, wanaweka hata manyua. Kazi hiyo ni kazi ngumu, kazi ambayo inachosha, kazi ambayo hata mikono yako unasikia kama kwamba imeisha nguvu, unapata hata vidonda kwa mikono. Wakati mwingine unaenda kulima, kutayarisha shamba yako, Jua liko juu linakuchoma utosi, unasikia kana kwamba umeishiwa na nguvu, unasikia moyo wako ni kama umerudi chini. Wakati unatoa pesa yako kununua mbegu za kupanda, unasikia uchungu kwa sababu mbegu kwa kawaida ni za gharama kubwa. Unanunua fertilizer, ni ya bei yake iko juu, ni ya gharama kubwa. Unanunua chemicals za kuweka shamba hilo, ni ziko na gharama kubwa. Unasikia uchungu ndani yako wakati unatoa pesa hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a form of crying. That is a form of weeping. Unalia moyo wako, unasikia kama kwamba umefinyika sana katika ndani ya moyo wako unalia. Na kulima mara mingi ni kujitolea sana, ni kujitoa muhanga, kujipeana kila kitu chako. You give so that you can sow. You give yourself, you give everything so that you can sow. Na Biblia imesema ya kwamba unapopanda kwa machozi utavuna kwa furaha. Kwa hivyo kama hautaki kufanya kazi hiyo, hauwezi vuna, hauwezi kuwa na furaha. Utavuna nini na haukupanda? Haukupata wakati wa kulima, haukupata wakati wa kujitoa, hukujipeana, haukulima. Kwa hivyo hauwezi vuna, na ukivuna utavuna kitu ambacho hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. That's verse 5. Verse 6 inasema ya kwamba, nasema na Kiingereza, he that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, ambaye anaenda kupanda kama kuna mbegu zake za thamani. Biblia imesema ya kwamba hakika atarudi na mazao. Nilikuwa naona wakati mwingine tukipanda nyumbani, tuseme ni viazi, mama alikuwa anachagua zile mbegu ambazo zinaonekana ni nzuri, hizo ndizo alikuwa anapanda, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba ukipanda mbegu ambazo sio nzuri, mazao yako hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo alikuwa anachagua mbegu ambazo ni nzuri ili kwamba apate mazao mazuri. Na ndio Biblia imesema ya kwamba ambaye anaenda kupanda akilia, akishika mbegu ambazo ni za thamani, hakika atavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza enda kupanda na unapanda mbegu ambazo si nzuri, na hakika utavuna, lakini hautavuna mazao ambayo utakuja kushangilia, kwa sababu utavuna mazao ambayo ni machache, ni madogo, hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imesema ya kwamba yoyote ambaye anaenda kupanda mbegu ambazo ni za thamani atarudi, ama hakika, Biblia imesema doubtless, lazima atarudi akiwa na mazao yake, lazima. Kwa hivyo kama mbegu zako ni nzuri, umechagua vizuri, unazipanda zile nzuri, Biblia inasema ya kwamba lazima utavuna, kwa sababu mbegu yako ni nzuri. Na nilikuwa nimewaambia tukianza Jumapili ya kwanza ya kwamba hauwezi enda kupanda kwenye shamba la wenyewe. Mtu anatayarisha shamba lake, mtu anaenda anapanda katika shamba lake ili kwamba avune katika shamba lake. Kama utaenda kupanda shamba la wenyewe, mwenyewe atakuja na kuvuna mazao haya, na hakuna mahali utapeleka yeye, kwa sababu shamba ni lake. Kwa hivyo wakati unataka kwenda kupanda, unatayarisha shamba lako, unanunua mbegu zako, unakuwa na mbegu zako za zamani, ili kwamba upande kwenye shamba lako ambalo umelifanyia kazi, ambalo umelililia, ambalo machozi yamekutoka, ukitayarisha, ili kwamba wakati unaenda kuvuna hakuna mtu atakuuliza Kwa sababu ni mazao ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati unapanda katika shamba la wenyewe, hakika kutakuwa na mvutano. Ninataka kusema nini? Let's go to First Samuel. Ni hadithi ambayo tunaijua sana. Samueli wa kwanza hapo mwanzo moja kuanzia moja. First Samuel 1 verse 1 ni hadithi ya Hana na Samueli na mumewe Elkana. Nitasoma kwa haraka, lakini iko mistari ambayo nataka uishike sana, uliitilia maanani. Mstari wa 3, mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 11. Tamalizia hapo kutoka 1 mpaka 11, lakini mistari hiyo ndio nataka ushike sana. Mstari wa 3, mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 11. Palikuwa na mtu mmoja Rama, Msufi wa nchi ya milima, milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akiitwa Hana na jina la wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 3 uishike. Na mtu huyo Elkana sasa alikuwa akikwea kutoka mji kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu. Aha. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ni Elkana ambaye alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka kumtolea Bwana dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwapo huko. Mstari wa 4 pia. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu. Kwa hivyo ni Elkana alikuwa anatoa dhabihu, hiyo ushike. Kumpa alipo ushike hapo kuna koma. Hata siku ile alipofika Elkana alipotoa dhabihu. Kwa hivyo kwa siku ambao Elkana ilikuwa inafika wakati wameenda Shilo, siku yake ikifika, kila mtu alikuwa na siku zake, wako wanatoa wote pamoja, kila mtu alikuwa anakuja peke yake. Hata siku ile alipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Elkana mwenyewe ndiye alikuwa anatoa zake, anawapa watu wake. Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Kwa hivyo kila walipokuwa wakienda nyumbani mwa Bwana, Penina alikuwa anamchokoza, anamuudhi Hana kwa sababu hana watoto. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Hana alikuwa analia asile chakula kwa kuchokozwa na madhihaka mengi. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Silo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11 ushike pia. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia mateso ama teso la mjakazi wako. Kwa hivyo yeye amesema yeye mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usisahau, Nisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya masaa nitaenda haraka. Hapa tunaona ya kwamba, na nimetangulia kusema, Biblia imesema ya kwamba mstari wa 3 ya kwamba Elikana alipokuwa akienda kutoa sadaka zake na dhabihu zake na kumwabudu Bwana, mstari wa 3, na wakamaliza kusema ya kwamba kutaja wana wa Eli ambao walikuwa makuhani siku hiyo. Kwa hivyo mahali pale tunaona ya kwamba Hana na Penina na watoto wao hawakutajwa. Kwa hivyo dhabihu hii ambayo Eli alienda kuichukua ama kuipeleka ilikuwa yake, lakini walipokuwa wakifika mahali pale, hapo ndio alikuwa hii dhabihu yake ambayo ameibeba kutoka kwao, hiyo ndio alikuwa anagawia wake wake na watoto wake, kila mtu anapata sehemu yake, lakini dhabihu yenyewe ilikuwa ya Eli. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewa. Dhabihu ilikuwa ya Eli, lakini walipokuwa wakifika kwenye hekalu, hapo ndio alikuwa anagawia kila mtu. Kwa hivyo wake wake na watoto wake, sehemu ambayo walikuwa wanaleta mbele za Mungu ilikuwa sehemu ya Elikana, haikuwa sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio ilikuwa inafanya ya kwamba Hana wakati wote alikuwa anakuja hekaluni mwa Bwana, analia machozi, analia machozi mengi, analia kilio kingi, lakini hakuna kitu ambacho alikuwa anapata, kwa sababu sehemu ambayo alikuwa analeta ilikuwa ya mumewe ambaye alikuwa ni Elikana, hakuwa na sehemu yake. Mpaka wakati Hana alipogundua, Hana akagundua, akajua hapa kuna siri ya kwamba hauwezi vuna mahali haujapanda. Lazima kwanza utayarishe shamba lako, lazima utayarishe kila kitu chako ili kwamba upande na ili uvune. Hiyo ndio Biblia imesema ya kuwa katika Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu hadhihakiwi, chochote ambacho utapanda hicho ndio utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Hana walipokuwa wakienda hekaluni, walikuwa wanapanda vitu ambazo ni za mumewe ambaye ni Elikana. Lakini tukumbuke ya kwamba Mungu hakuna ati sadaka za kanisa yetu, hakuna ati nyinyi ya fellowship yetu, hakuna ati Mungu wetu, hakuna ati hii ni mbegu zetu sisi, hakuna mbegu. Na Mungu ni Mungu wangu, na dhabihu ni yangu, na mbegu ni yangu, kwa hivyo na Mungu ni wangu, kila kitu ni changu. Kwa hivyo ukitaka kupanda ni wewe mwenyewe, sio sisi, ni wewe mwenyewe. Hana akagundua hilo jambo, na hivyo akamtoa akaenda hekaluni mwa Bwana wakati alipokuwa akilia sana na machozi mengi, akasema ya kwamba Mungu ukinipatia mimi mtoto mume, mimi ukinipatia. Hakusema sisi na mume wangu, alisema mimi mjakazi wako, ukinipatia mtoto nitakutolea. Hakusema tutakutolea, hapana. Alisema mimi mwenyewe mjakazi wako nitakutolea mtoto, kisha awe waziri wako, awe afanye kazi mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. So it's me. Sadaka ambazo unatoa ni zako wewe mwenyewe. Ukitaka kuvuna ni wewe upande mwenyewe, jasho yako, nguvu zako, kujitolea kwako, wakati wako, kila kitu chako mtolee kwa Bwana. Hiyo ndio kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise tutashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutalia kilio kingi, machozi mengi, lakini hakuna kitu ambacho tutavuna, kwa sababu tunachukua ikiwa yote ati kanisa letu, ati fellowship yetu, sijui familia yetu, sijui nini yetu. Hapana, Mungu anataka kudeal na wewe as a person, as a person, wewe kuwa peke yako, kwa sababu hata kuokoka ni wewe peke yako, kwenda mbinguni ni wewe peke yako. Hautaenda na nyumba yako, utaenda peke yako. Hautaenda na watoto Utaenda peke yako. Mbinguni ni wewe peke yako. Kwa hivyo hata mbegu ni yako. Bwana wetu asifiwe sana. Masaa yetu yameenda. Hana hakusema mtoto wetu. Hana hakusema ati tutakutolea. Hana alisema mimi nitakutolea. Mimi ukinipa mtoto. Hata kama alikuwa na mume, alisema mimi ukinipa. Kwa sababu alijua ya kwamba sadaka zote ambazo walikuwa wanaleta mbele za Mungu zilikuwa za Elikana. Elikana mwenyewe ndiye alikuwa anawapa sehemu yao. Kwa hivyo ni kama nikuje mimi na sadaka yangu napatia mama Masihi, haiwezekani. Ni yake yeye atakuwa na yake na mimi nilikuwa na yangu. Kwa hivyo tukileta ni yangu, sio yako, kwa sababu utalipwa kulingana na kazi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So sowing is not about us. Sowing is about you. It's not about our church. It's not about our fellowship. It's not about our God. It's about my God. It's about my Father, my Father. It's about my seed. It's about my sacrifice. It's about my ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Bwana kwa sababu alijua siri ya machozi ya Hana akampatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. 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 Kwa hivyo sasa, wakati Hana alipopanda mbegu yake akiwa ni mtoto wake ambayo ilikuwa ya thamani kubwa, na Biblia imesema ya kwamba wakati unapanda mbegu ya thamani lazima utavuna, ni lazima utavuna, bila shaka utavuna. Ndio Biblia imesema ya kwamba wakati unapanda mbegu ambayo ni ya thamani, Biblia imesema ya kwamba lazima sasa utavuna. Wakati ukimwagilia maji mbegu hiyo lazima utavuna. Na Hana akajua siri hiyo, akapanda mbegu ambayo ilikuwa ya thamani, ambayo ni mtoto ambaye hakuwa amemshika, lakini akajua ya kwamba hii ndio mbegu ambayo ni ya thamani kubwa kwangu. Kupata mtoto ndio kitu cha thamani sana katika maisha yangu. Na kwa hivyo akachukua mbegu hiyo, hata kama hajaishika kwa mkono, akaiweka kwenye mchanga, akaizika. Kisha akakuja nyumbani mwa Bwana, akalia machozi mengi, akalia kilio kingi, na katika kutoa machozi hayo ndio alikuwa anatoa maji ya kumwagilia mbegu yake. Bwana Yesu asifiwe. Your tears is what waters your seed. It's your tears that waters your seed. It's through your weeping. It's through your crying that you water your seed. Let's go to Psalms. Psalms 56. Sitaki kunena sana, muda wetu umeenda sana. Psalms 56 verse 8. Psalms 56 verse 8. Daudi akasema, umehesabu kutangatanga kwangu, kisha uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Maneno ya Daudi. Akawa na ufahamu katika akili zake na mawazo yake. Roho wa Mungu akamfunulia ya kwamba machozi ambayo tunalia, machozi ambayo yote tunalia kila siku, machozi ambayo tunayatoa katika maisha kila siku, Daudi anatuambia ya kwamba yanahesabika mbele za Mungu. Mungu anachukua hesabu lake kisha anaiweka kwenye chupa. Bwana Yesu asifiwe sana. For it to rain, tulisoma katika shule ya kwamba for it to rain there must be some water in the ground. Then the sun will heat the water and the water will evaporate. Mvuke huo utaenda, utapanda juu, na wakati mvuke huo unafika juu kwa mawingu, una condense, ina condense, inakuwa sasa ni si mvuke tena, ni maji maji. Na maji hayo yanapokuwa mengi mawinguni, kisha yanamwagika chini, and the cycles continue. Na cycle hiyo inajirudia. Kama lazima kuwe na mvuke kwanza, lichomwe na maji kwanza, yachomwe na jua, kisha yanapanda mawinguni, yakiwa mengi mawinguni, tena yanateremka yakiwa mvua. Na ndio Biblia imesema ya kwamba machozi yetu yamewekwa namba zake ama yamenakiliwa kwenye kitabu cha Mungu, kisha yanawekwa kwenye chupa, na chupa hiyo ikijaa anaimwaga kama maji, na ile mbegu ambayo tulikuwa tunapanda inakuwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anaweka hesabu ya machozi yetu yote, machozi ambayo unalia, machozi ambayo unalilia kwa familia yako, machozi ambayo unalilia kwa ajili ya kanisa lako, machozi ambayo unalia kwa ajili ya huduma yako, machozi yetu ambayo tunalia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema katika Psalm 56 ya kwamba yamewekwa hesabu, yakiwekwa hesabu kisha yanawekwa kwenye chupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama maji haya, wakati sisi tunalia, machozi yetu yanapaa mbinguni, yakipaa mbinguni yanahesabiwa, yakiwa yamejaa kwenye chupa yanarudi ardhini, kisha mbegu ambayo tulikuwa tumepanda inawekwa maji, or we water the seed, then the seed starts to germinate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imesema ya kwamba haleluya. Biblia imesema ya kwamba wote ambao wanaenda kupanda mbegu zenye thamani kubwa lazima watavuna. Lazima na ni lazima. Biblia imesema ya kwamba ambao wanaenda wakilia, ambao wanaenda wakitoa machozi, ambao wanaenda kila siku wanalia wakiwa wamebeba mbegu zao zenye thamani, wanaenda kupanda, na machozi hayo ndio yanayomwagiliwa mbegu zao, ili kwamba mbegu zao zianze kuota. Na kwa hivyo kama una mbegu ambazo ni za pesa mingi, kana kwamba umepanda mbegu za pesa mingi ama za thamani kubwa, hauwezi tarajia mvua kidogo.
Taka ati mvua kidogo inyeshe, kwa sababu unajua pesa ambazo ama gharama ambayo umeenda ili kwamba upande mbegu hizi, na kama kutakosa mvua, kisha mbegu yako haiwezi mea, mbegu yako itaharibikia ardhini. Na kwa hivyo wakati unapanda hapo umegharimika sana, wakati umeenda an extra step, an extra mile kupanda mbegu yako yenye thamani kubwa, unaomba ya kwamba mvua mingi inyeshe ili kwamba pesa yako ama kazi yako ama gharama yako isipotee. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hauwezi kuwa unaomba manyunyu na mbegu ambayo umeweka ardhini ya pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuwa tunaomba tumanyunyu tunyeshe ama to drop drizzling, drop of rain, na saa hiyo gharama ambayo umeenda ni ina gharama kubwa. Wakati unaweka mbegu yako yenye gharama kubwa ardhini, unaomba mvua nyingi inyeshe ili kwamba mbegu yako yenye gharama mingi ama thamani kubwa ianze kuota na ili kwamba ianze kumea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua imekuwa ngumu kidogo. That's why when you have precious seeds, when you are carrying precious seeds, you cry for long than others. Wakati wewe umebeba mbegu ambazo ni za thamani kubwa, wakati mbegu zako ni za thamani kubwa, wewe ndio wakati huo wewe unalia kuliko wengine wanavyolia, kwa sababu mbegu zako zinataka maji mengi. Wakati wewe umebeba mbegu zako zenye thamani kubwa, wewe ndio unapitia katika shida mingi, wewe ndio unapitia katika majaribu mengi, wewe ndio unapitia katika kunyanyasika kwingi, kwa sababu mbegu yako ni ya thamani, na mbegu ya thamani inataka maji mengi ili kwamba iote. Wewe ndio unalia sana, unakosa mtu wa kukufariji, unakosa mtu wa kukuambia nyamaza, kwa sababu Mungu anataka ya kwamba ukuwe na machozi mengi, ukuwe na machozi mengi, ili kwamba chupa yako na hesabu yako ijae juu mbinguni, na wakati anapoenda kuimwaga, anaimwagilia katika mbegu yako, mbegu yako inapata maji mengi na inaanza kumea. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why don't wonder why you are crying more than others. Don't wonder why you are crying, you are going through a lot than others. Because your seed is precious and it needs a lot of water. Bwana Yesu asifiwe sana. The taller the building, the deeper the foundation. The taller the tree, the deeper the roots. The precious the seed, the more the tears. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yusufu alikuwa amebeba mbegu ambazo zilikuwa za thamani, na unaona maisha yake ilikuwa ya machungu mengi. Alipitia mambo ambayo yalikuwa mengi sana, ambayo yalikuwa ingemvunja moyo, kwa sababu mbegu yake ilikuwa ya thamani. Na kwa hivyo lazima angepitia mambo mengi, lazima angelia kilio kingi, lazima machozi yake yangekuwa mengi, kwa sababu mbegu yake ilikuwa ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. So the more the precious the seed, the more the tears. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you know you are carrying a precious seed, usikufe moyo. Endelea, endelea, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba machozi yetu yananakiliwa mbinguni na yanawekwa vizuri, na machozi haya kama Hana alivyotoa machozi mengi akamwagilia mbegu yake maji ili kwamba yote, na sisi machozi yetu, mbegu ambazo tumebeba ambazo ni za thamani, zitakuja kulipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't wonder why you are going through so much. Don't wonder why you are crying more than others. Don't wonder why you are crying longer than others. Don't wonder Why you don't sleep more than others is because you are carrying a precious seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. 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 So don't be ashamed of your tears. Don't be ashamed of your crying, because your tears are numbered. Your tears are kept by God to water your seeds. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaona kana kwamba umelia sana, wakati unaona kana kwamba umefinyika sana, wakati unaona kana kwamba umelia sana, wakati unaona kana kwamba umepitia mambo magumu sana, wakati unaona kana kwamba wewe umefika mwisho, nasema siku ya leo ya kwamba ujitie nguvu, kwa sababu inaonyesha ya kwamba mbegu yako ni ya thamani kuliko ya wengine. Mbegu ambayo umepanda au unabeba ama wewe unaenda kupanda ni ya thamani kubwa. So you must have a lot of water to water your seed. Bwana Yesu asifiwe sana. But Mungu ambaye anaona siri, unaweza kuwa unalilia siri, unaweza kuwa unatoa machozi yako sirini, lakini Mungu ambaye aliona machozi ya Hana alipokuwa sirini, alimjibu kwa wazi. Na wewe machozi ambayo unalia kila siku, hata kama uko sirini, Mungu atakuja kukujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. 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 Mungu anajua kwa nini unapitia mambo magumu. Anajua kwa nini unapitia hayo unapitia.
Anajua kwa nini unalia kilio ambacho unakilia siku ya leo. Yeye anaona machozi ya moyo wako. Yeye anaona kilio ambacho unalia usiku. Yeye anaona kilio ambacho unalia mchana. Yeye anaona machozi ambayo yanakudondoka. Amesema katika Psalm 56 ya kwamba machozi yako ameiweka hesabu, machozi yako ameiweka mahali, na siku ikifika, jinsi mvua inavyoanguka chini na kumwagilia mbegu ambazo tumepanda, siku hayo ikifika, machozi yetu ataimwaga kwenye mbegu zetu, na mbegu zetu zitaota, na mbegu zetu zitatoa the fruits, mazao yake wakati wake ukifika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umesema ya kwamba machozi ambayo tunayalia, machozi ambayo tunayatoa siku ya leo, the situation we are going through right now, tunalia machozi mengi, tunafinyika mioyoni mwetu, tunapitia mambo magumu ambayo yanafanana ni kana kwamba tumepitia sehemu ambayo ni mwisho wetu. Baba wetu wa mbinguni, umetutia nguvu adhuhuri ya leo na kutuambia ya kwamba machozi ambayo tunayalia si ya bure, machozi ambayo tunayalia si ya bure, kilio ambacho tunakilia sio cha bure, ya kwamba wewe unakijua, wewe umeweka namba yake, wewe umekiandika katika kitabu chako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, na kwamba siku ikifika, jinsi mvua inavyoanguka chini na kumwagilia mbegu ambazo zimepandwa ardhini, na sisi siku yetu ikifika, chupa yetu ikijaa ambayo unaiweka wewe, Baba wetu wa mbinguni, twamwagilia mbegu zetu ambazo ni za thamani kwetu, na umesema ya kwamba yeyote ambaye anapanda mbegu za thamani kubwa lazima atakuwa na mazao, ni hakika atakuwa na mazao. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba ututie nguvu ya kusimama imara, ya kutofika mwisho, ya kutokufa moyo, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Baba wetu wa mbinguni siku zote za maisha yetu kupanda mbegu ambazo ni za thamani, ambazo neno lako limesema ya kwamba yeyote anayepanda mbegu zake za thamani lazima na ni hakika atapata na mazao. Tusaidie katika maisha yetu, tusaidie katika huduma zetu, tusaidie katika kazi yako kukupanda mbegu ambazo ni za thamani, na ili ya kwamba na sisi siku moja tutapata mazao katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wetu wa mbinguni, ni asante ni kwa sababu tuliomba ya kwamba tukuwe nawe katika mwanzo wa ibada yetu, na tukaona mkono wako ukienenda nasi, na sasa Baba wetu tumefika tamati. Tunaomba ya kwamba upokee sifa za mioyo yetu, kwa sababu vile umenena pamoja nasi. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea mamlaka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea Baba wetu wa mbinguni sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea shukrani za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu tumeamini ya kwamba umepokea na umekubali dhabihu yetu ambayo tumekutolea siku ya leo.
La Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha dhabihu ambayo tumekutolea siku ya leo ikuwe na harufu nzuri mbele zako, ikubalike kama ya Abeli katika jina la Yesu Kristo. Ikuwe ni kana kwamba ni mbegu ambayo imepandwa na ya kwamba siku moja itatokea na itakuwa na mazao katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba wetu wa mbinguni likubalike mbele zako. Baba wetu wa mbinguni, linakilike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Baba wetu wa mbinguni, tunaanza wiki ambayo ni mpya mbele zetu, hatujaianza. Ni siku nzuri na siku ya kwanza ya wiki. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba uenende pamoja nasi, anza nasi wiki hii, Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba baraka zako ziendelee pamoja nasi, tunaomba ulinzi wako uendelee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, wacha baraka zako ziendelee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Bariki kuenenda kwetu, bariki kutoka kwetu, bariki kuingia kwetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki nyumba zetu, bariki biashara zetu, bariki kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kuna hao ambao wanaona ni kana kwamba wamefika mwisho. Naomba kwamba Baba wetu wa mbinguni waonyeshe si kwamba sio mwisho. Mwisho wao ni mwanzo wako. Waonyeshe njia mpya ndani katika maisha yao, wafungulie njia zao, Baba wetu wa mbinguni. Wewe ambaye uliunda njia katika ziwa la Shamu, tunajua ya kwamba hata siku ya leo unaweza kutengeneza njia katika ziwa la Shamu katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wakaona kana kwamba wamefika mwisho, wakanung'unika, wakapiga kelele, lakini ukaambia mtumishi wako Musa anyoshe fimbo yake, na wewe ukatengeneza njia katika maji. Tunajua ya kwamba siku ya leo unaishi, na wewe ulikuweko, ni wewe upo hata siku ya leo. Baba wetu wa mbinguni, tunaona kana kwamba tumefika mwisho, tutengenezee njia ambapo kunaonekana kana kwamba hakuna njia. Wewe unajua kutengeneza njia, tungetengenezee njia Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambao wanaona kana kwamba wamefika mwisho, wanaona kana kwamba milango yao imefungika. Baba wetu wa mbinguni, wafungulie milango hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wafungulie milango hiyo, wafungulie milango hiyo, wafungulie milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ambao wanaona kana kwamba wameishiwa na nguvu, watie na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kama kuna mtu ambaye alikuwa na hitaji katika moyo wao, alikuja katika nyumba yako kukutana na wewe, naomba ya kwamba Baba wetu wa mbinguni ukutane na hitaji la moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Hana alileta hitaji lake mbele zako, na wewe Baba wetu ukamtimizia. Naomba ya kwamba ambaye ameleta hitaji lake mbele zako mtimizie sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kutana na hitaji la moyo wake, kutana na hitaji la moyo wake, kutana na hitaji la moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Utimizie ombi la moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, wacha kuwe na ushuhuda ya kwamba umefanya sawasawa na ombi lake katika jina la Yesu Kristo. Hana kaleta mtoto ambaye alikuwa Samueli, akiwa Baba wetu wa mbinguni, ushuhuda ambavyo umemtendea. Na sisi Baba wetu wa mbinguni, ambaye hapana hitaji siku ya leo, wakati Jumapili ijayo aleta ushuhuda ya jinsi umemtendea katika jina la Yesu Kwa sababu wewe unaona hata shirini na unajibu katika wazi. Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu unajua kilindini cha moyo wetu. Baba wetu, unajua siri zetu, na before hata tuombe unajua ni nini tunahitaji. Baba wetu wa mbinguni, watimizie haja za mioyo yao, watimizie maombi ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Watawache Jumapili ijayo wakiwa na ushuhuda ya jinsi umewatendea katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, wacha baraka zako zienende nasi wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, bariki nyumba zetu, tusikose chochote katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, bariki watoto wetu, bariki wazazi wetu, bariki na hata jamaa zetu, bariki jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha kuwa na ushuhuda ya kwamba wanataka kuitanishwa na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, kwa miujiza ambayo utakayotenda katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Na haya tumeomba na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumefika tamati ya ibada yetu ya siku ya leo. Labda kama kuna jambo